Matatizo yangu yule mtoto yule wa marehemu yule kakaangu yule.
Hebu kwanza pindika kitako.
Basi twende zetu.
Bora kwa kitako sababu ndipo taka maneno atakapokuwa.
Haya. Twende twende twende.
Wajua jirani bado tukakeza kinini tu. Hapa patatosha wapi?
Panatosha.
Haya. Tutazungumzia hapa.
Mzee. Yule mtoto saa hivi nyumbani hakaliki.
Kwa kitu gani hasa choka kaliki?
Kashakuwa ana visa vya wali wa maji ugando wa mwikoni.
Huyo mwanao.
Yule mwana wa marehemu yule, si alikuwa bara yule.
Lakini si mwanao, mwana marehemu, mwana kaka yako, mwanao.
Sawa, sijakataa mie kwa si mwanangu. Lakini mwanangu kwa kweli ana mauzi kama wewe waweza kumwita ukamweka kitako basi na kuruhusu bwana. Yaani mule ndani sasa hivi kamfanya kama yani kasi ni kwambie vipi? Mule mesi wa chai, mule si wa kula, yani we ankikwa ile kula. Basi tayari yeye fanya aichavyuga sasa kama kuku.
Sikiliza, mtoto ni mtoto, hata kama we vipi. Sasa hilo swala wakati wewe kuna kuja matatu, kuna kuja ni hukumu ya mie.
Ehe.
Mimi ni mkubwa wa kijiji, muna nichagua kwa ni mkubwa wa kijiji hichi.
Na ndo maana nikaja hapa.
Nitakuiteni weye na yeye ili swala vipi tulisuluhishe.
Sawa, lakini yatia akilini.
Ayo nitatia akili kwa sababu akikukoroga wewe na sisi atatukoroga vile vile kijijini.
Basi haya, yatunze lakini akilini.
Sawa.
Menda zangu bwana. Inshallah haya.
Nenda kabla karibu.
Haya, asante. Sawa sawa.
Haya haya. Hatari bwana. Kubwa huo.
Wewe uzembe ulionifanyia juzi. Usijaribu hata siku moja.
Tatizo wewe hui makini. Mimi mbona nakula daily humu, nakula daily humu.
Wewe si makini, mimi naingia ndani humu. Nimeenda toka nje hapa pana mzee na rungu. Kanifunda mimi juzi. Mimi nafundwa kwa juzi mimi.
Mwanangu ndo changamoto. We mwanangu, hakuna kitu kibaya kama mtu kula mwa mtu. Hii ndo changamoto. Mimi sikiza. Unaona kovu, unaona kovu. Mimi shatogwa msumari humo. Wewe unapiga piga tu vijikono kono. Wewe vipi rafiki yangu? Hiyo ndo kula kwa mtu. Sasa sikiliza. Unaona msosi, unaona msosi? Unaona? Chukua sasa. Utoe. Utapo. Sasa. Vuta huo msosi. Wewe vipi vuta?
Nakamata kwa ndani.
Wewe vipi?
Nakamata.
Kumbe
Ndiko kwa kiishi.
Ehe.
Haya, ana matatizo gani?
Bana sina raha.
Ya, ana mauzi gani?
Mtoto ana maudhi. Nyumbani kikwacho akila. Kikwacho akila. Chinangia kwa mazingira mengine. Mara sanamu, mara hivi. Kuangalia mwana wa Sururu.
Sawa sasa, lakini swala hilo na babake sasa hivi kanakuja hapo, mimi nanyanyuka hapa na ndani, wewe wanita ndio babake huyo anyosha njia zake.
Ye basi ye lake mwenyewe kuna sema jirani sasa. Ana maudhi mtoto huyo.
Sawa basi, mimi nitalishughulikia hilo swala, nitalishughulikia nyuma na mbele.
Eh? Nyuma na
Nyuma na mbele kwa sababu huyo huwa apita lango ya nyuma, akapita na lango ya mbele. Sasa nitakushughulikia.
Asante bwana, shukuru. Asante.
Haya.
Eh bwana wewe. Sina raha.
Utakuwa nayo raha.
Huyo mtu huyo. Haya bwana, tuone.
Basi nitakuiteni nyote wawili.
Tuonane bwana. Afadhali.
Haya, karibu mzee.
Haya.
Kama mtihani ushakuwa mtihani wa kijiji huu. Mtoto ataka kwa gumzo kubwa hapa kijijini, lakini nitafanya mbinu zozote. Kama ataendelea hivi nitamhamisha hapa. Hapa atahama hapa.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti eh! Alo mwenyekiti, kunkata fikiri una meza la buji kazi nina shida kwa.
Na sasa mimi kusema na akili. Tena hapa.
Nzuri.
Salama lakini.
Alhamdulillah.
Haya sasa wewe kijana mbona mjeuri hivyo sasa?
Nahutiwa, nahutiwa.
Kuna hutwa nini sasa? Kuna hutwa nini?
Ehe. Mie hapa yule mzee wangu yule.
Mzee Sururu. Mpaka lana leo mimi kashindwa kunipeleka kwenye kaburi la babangu. Si haki.
Akakupeleka kwenye kaburi la babako. Na maana wote kwa ndio kazikwe.
Sasa mwenyekiti yeye anakuja hapo mwanzo kuniambia mimi jeuri. Kumbe wewe jeuri zaidi ya.
Kuna nianzia wewe sababu kuna nianzia na mimi nakumalizia.
Mwenyekiti mimi serious for ujue.
Haya. Atakupeleka na nitamuita Yesu Sururu akupeleke.
He, cha msingi yule mzee umwite. Tena umpe maneno mazito kwa sababu kashanikatalia kata kata. Na nisipokuja pelekwa mie kule.
Sawa. Sawa, hapana tabu.
Na naweza nikaja nikafanya kitu hapa kijijini watu wakahamishwa.
Eh?
Mwenyekiti, ujumbe ni huo.
Wewe kijana utakuwa mbaya sana kwa hali hiyo kwa ilivyo. Atafanya kitu hapa kijijini. Watoto watahamisha kitu gani hicho? Nitatia akilini maneno hayo. Hatari. Watoto wahamishwe. Ah. Oh! Oh! Matimbo wewe! Ah, bwana. Salamu alaykum.
Mwanangu sana.
Vipi hali?
Safi ya siku.
Safi tu.
Naam.
Haya vipi na raia hawajafika hapa na mimi uliniandika kikao. Na mimi sasa hivi natoka kikao ni sasa nishachoka hapa basi kingine nasema nipite kabisa hapa hapa.
Na niliona kwanza. Na niliona. Sasa ufike wewe, sababu hujakaa tu hapa, wewe hujaja kwangu mimi mashaka.
Mimi nasema natoka kikaoni huko nikipita hapa nipite kabisa nimalize na hichi nizangu nikapumzike.
Uswa sasa saa 9 hivi sasa utakuja. Subiri wapumzike. Sasa hivi.
Ondoka hapo twende.
Mheshimiwa. Nataka kukaa naye wewe karibu karibu hapa.
Kwa nini?
Cha shetani huyu.
Alo mimi shetani wewe. Ndio shetani mkubwa.
Jamani, asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Haya jamani, tuletiana hapa wajadili kuhusu habari ya huyu dudu lililoingia hapa mtaani. Na dudu hili litatuharibu au litatuharibia hapa mtaani.
Dudu gani hile? Hebu sema ulokusudia Hasanze Majembe. Ah.
Sikiliza. Huyu dudu lililokuja hapa lina mwenye mzee Sururu. Sururu ndiye aliyetuletea dudu mtaani.
Huyo mwanangu leo kashakuwa dudu.
We kama mwanao si mwanao, lakini Sururu uletuletea dudu mtaani, na dudu lishasema litafanya visa vyake hapa mtaani sote lituhamishe, kwa sababu hilo dudu lako hutaki kulipeleka kaburini kwa baba yake.
Mzee Majembe kwanza niomba radhi.
Sikuombi radhi.
Niomba radhi Mzee Majembe.
Mimi nakwambia sikuombi radhi.
Le Mzee Matembo.
Naam.
We kunkaa tu ina maana leo mwanangu mimi mwita dudu.
Tulia. Nimekaa kimya, subiri huyu aseme mjumbe nipate nafasi. Mambo yote ya hapa.
Sikiliza Sururu.
Mjumbe.
Na
mambo yote hayakwa huyu wala kwako wewe. Mimi ndo dudu.
Sikiliza, ngojea. We kama utakuwa dudu, si dudu kwa sababu kama dudu inaweza kuwa wewe, lakini pengine inaweza kuwa si wewe ya kugeuza. Sana dudu huyu atumilie.
Sasa sikilizane. Kama huyu dudu na mesha kwa dudu na dudu hakepe ni watu meno.
Ngojea kwanza.
Sikiliza, endelezane kikao chenu. Mimi naondoka.
Sikiliza.
Mesha kwa dudu naondoka.
Mbona mnuhusi hivi?
Mimi nakwambia lile chawi lile.
Umeamini? Umeamini? Kama wewe muongo, subiri, yupo mama mmoja. Hebu uongo?
Kweli? Kweli Sururu mchawi.
Kweli na
Fukuza na ulisikia? Kweli mchawi Sururu tupita mchana tufukuza mpaka twadogo tukanafukuza.
Na mimi nilisikia kweli swala hilo la uchawi.
Alitumiza yeye yule. Sasa utakuta alitumiza mji mzima, lakini anafaka na wewe vile yale maneno yako uliokuja niambia. Kama hujapelekwa kaburini, watu sote utatuhamisha kijijini. Sote tu hapa hatujua twenda wapi. Sasa itakuwa dudu wenyewe ni wewe. Ah, vipi?
Mwenyekiti
nishasema ehe. Kwa nini ukasema swala ile kwa mawe atakatuhamisha hapa kijijini sote?
Mwanikera ndo manake.
Wakerwa ni nani? Kama kukerani babako mdogo.
Mheshimiwa, kama kerwa babake mdogo.
Ewa.
Mbona hoja kwangu siku magongo anipiga kula yangu aichukua. We dudu.
Hai ndio tutoleane siri hapa. Na wewe dudu. Na wewe dudu.
Mimi dudu. Mimi dudu.
Jumbe.
Ah, sikilizeni.
Mdudu huyu.
Hatujagombana. Tunakuja kwenye kikao cha msuluhisho.
Adabu hana mtoto huyo kwambia.
Siku basi na adabu, tusita mimi dudu.
Haya.
Mesi mende. Ndio maana huyu akasema
Nini? Mbona kazi?
Tatizo dogo mwoga we, nilivyokuelekeza sivyo unavyofanya. Ndio maana nakufikia mabaya we. Ningekuwa na mjanja kidogo asingetokea. Pole sana dogo kwa plan C na jinsi vile ulivyobebwa vile kwenye mpolo ule. Da, kasema jamaa leo atanisamehe leo kwa sababu yule jamaa leo kubeba yule mbeba taka yule jamaa kwanza ninja yule. Juzi kaja pale nyumbani kugonga mlango wangu, anataka nimpatie taka. Asa mimi mwenyewe nilikuwa asubuhi nimelala nimechoka kichizi. Kaja asubuhi eti ana oh koko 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 mahodi kibao. Ah, mimi nikatoka na chaki pale nikamwandikia tu pale nje pale hodi mara tatu, acha uboya wewe. Sasa ninahisi kwamba juzi nikichukua ile hali nilomfanyia, alafu juzi kakubeba wewe na mpolo ule, nikajua kama nikija nikijishobokeza angenizingua yule. Ndio maana mimi nikakuacha pale jamaa, sijui kina kukufanya nini, lakini nasikia kama kakutupa huko makorokoroni huko mavani huko sijui kwa kuachia na mpolo wake. Sasa sijui kama hukumio vipi, lakini hata hivyo ndo mwanangu umepata ureda mwanangu. Mwanangu umeenjoy. Hey, jamaa kakubeba juu ureda mwanangu. Ah. Hatuna helicopter lakini umepiga helicopter juu juu na kuona umebebwa jamaa. Ah, alafu mwanangu uko sawa, umepata ureda mwanangu. Sasa sikia basi, tunaachana nayo ile plan C, tunaachana nayo. Mimi leo nakuletea plan B. Plan B ile ilikuwa plan C, leo nakuletea plan B. Ushafahamu eh? Leo Matimbwa kule kapika mpunga mpya na kuku, kachinja kuku. Ilikuwa kuna kijogoo pale kama unakionaona kinaika pale, sasa kakichinja, nikapika na mpunga mpya. Wewe cha kufanya unatakiwa uende ukachukue sifuria nzima ya kuku na ya wali unaniletea hapa. Ndio maana mimi leo nikakuita kwenye hii jahazi. Kwa nini unajua leo nikakuita kwenye hii jahazi? Hii jahazi kwanza ni ya kwangu hii. Hii ya kwangu hii. Sawa eh? Hii jahazi ya kwangu tutakuja kula humu kwenye ngama humu. Sasa wewe nenda kachukue sifuria nzima ile, letea bado. Acha kuwaza.
Wewe ndio ni mpuuzi kidogo. Halafu hakuna mtu ambaye kwa anakufika kwa puuzi. Yaani upuuzi wako umfika mpaka kwenye milimita 90. Maana yake unajua sasa kama ushakuwa mpuuzi kumbe. Tena mpuuzi wa abad. Hivi wewe una huruma lakini yule mzee ni mlemavu, mie na wewe tunatakiwa tumsaidie. Alafu wewe bado anituma mie kwa yule mzee twende tukimuibia. Alafu juzi wewe ulimpiga mzee wa Turungu akumbuka? Yule mzee akija akiumwa mie kwanza simo. Sijamgusa yule mzee. Kubwa mimi nakuwa naenda nikitafuta chakula basi. Sijahi kumpiga. Alafu wewe kama lengo lako mie labda nije niumie, wewe urudi kwenu amani salama, mie nishomia, sifanyi upuzi wote siku moja. Alafu leo tu utanituma tena kwamba mie niende kwa mzee. Sifanyi hata siku moja puuzi huo. Mimi sitatoka nyumbani kwa lengo hilo. Sendi. Usinifanye mimi mjinga. Mimi si mtoto mwenzio. Kama ni mtoto pekee huko.
Sasa wewe umekuja hapa kuja kuangalia kaburi la baba yako, umekuja hapa kuja kutembea, au umekuja hapa kuja kusaidia walemavu na mayatima wewe? Wewe mwenyewe yatima hapo. Huna kula, huna ya kula. Alafu leo unakuja kusema sijui kwamba mzee sijui mlemavu tumsaidie. Wewe una cha kumsaidia yule mzee? Wewe mwenyewe mlemavu hapo. Wasema yule ulemavu kwa sababu anaenda hivi kama kaa. Ule sio ulemavu. Yule mzee boya tu yule hana issue yoyote, hana ulemavu wote yule. Kwani mimi simjui yule. Lilienda soja kutafuta tuko lilijikwaa.
Wewe tatizo lako upendi kusikia lugha. Nimeshakwambia kwa mzee sendi tena. Ushanifahamu vizuri? Sendi na huna nguvu ya kunambia mie nende. We kama mjanja na mimi mjanja. Mshavumbuka akili. Mie sijatoka nyumbani huko kuja hapa kwa mambo hayo unayotaka wewe. Wewe nichonganisha na watu hapa tu waniona mimi ni mpuuzi, ni mpumbavu. Sababu zote ni wewe. Mimi mambo urafiki wao sitaki tena. Kama kwa rafiki wa kunituma kwa yule mzee, a.
Kama unataka chochote kwa mzee nenda mwenyewe.
Wanufami oya boya boya mtu aje tu apige tu mwile.
Hata kama we alikupiga rungu la wapi?
Acha hizo wewe.
La mgongo. Mimi alipiga marungu yapi? Ya mkononi. Wewe ulimpiga rungu la wapi? La kichwa.
La kichwa.
Si utamua mzee wa watu?
Nitamua vipi sasa kifa kwani si makaburi hapo atazikwa wewe? Likifa lile sitapata nyumba ile.
Nyumba vipi mzee ni mwake alafu tuampiga? Yaani mimi sipendi bwana. Chanona mie ni mtu mmoja mbaya sana. Na kama mie ni mbaya basi ubaya kunanianzishia wewe. Mie sikufikiria kama mwisho nitakutana na matatizo haya. Mimi nilifikiria nitapata chakula vizuri mle ndani.
Sasa mimi ndo msaada wako, mbona mimi nimetoka hapa mguu kwa mguu nimekupeleka kwenye kaburi ya mvele wako wewe?
Unipeleka wewe, ulinipeleka kwenye kaburi, ulinipeleka kwenye mzimu tena wewe.
Sasa ule mzimu, kwani ule mzimu si wa kwenu? Alafu nyi kumbe wanga nyi mna mizimu nyi.
Halafu wewe
Kwa sababu ule mzimu ule wa kwenu ule. Wewe mwenyewe unataka kunulisha hapa.
ulivyoniazimisha juzi wewe. Ah bwana usinizingue bwana, kumbe story yenyewe ndio hizo.
Ah bwana utoe sawa bwana. Wewe kama nini sepa bwana pia dogo.
Ah sendi bwana.
Mimi kenda nikichukua ile wallahi na hapa hugusi kitu.
Sendi, mshakwambia sendi, sendi. Mie nyumbani sijatoka kwa lengo hili. Mie sitaki niharibu lengo langu. Sendi.
Basi ndio hivyo. Kule ndo getoni kwangu kule nilikopeleka, na hii ndo yote nikisiwa Panza. Nitaendelea kukutembeza ili mazingira yake upate kuyajua zaidi.
Sawa sawa. Na ndio kwanza nimepitia pitia mitaa ya huku sasa, huku nitaka baadaye angalau jioni hapo.
Ah, mbona kubwa sana hii. Sasa dogo, kwanza sijakuuliza wewe umejipanga, kwa sababu wewe ni mgeni, umekuja jana hapa.
Ndio.
Sawa, na mimi ndo tayari nishaanza kukupokea. Kwa kweli nakukaribisha sana. Kuna dogo mmoja ndo hivyo nilikuwa naye hapa, nilikuwa nampigisha pigisha hivi, namtia ujanjani, lakini ndo kawa mjanja kuliko mie sasa hivi. Kashiba sasa hivi ndo kamind leo. Nimemwambia leo twende tukafanye issue fulani, kakataa. Wewe unapiga misosi wapi dogo?
Unajua mimi bado ndo napita pita kwenye pigenge humo ndo ile nikipata. Juzi nikakutana na boy hapo kidogo akanigea.
Kwa bado hujano hakika kuhusu misosi.
Lakini bado. Na lakini najua huenda kutokana na ulivyokusha nini, huenda itakuwa rahisi kupata mlo upo.
Sasa wewe mwanangu, yani ni sasa na mbuzi kufia kwa muza supu.
Supu.
Hapa ndo mwenyewe ndo SBJ kitaa, yani SBJ from KP ndo mimi hapa.
Na.
Ilikuwa kusikia habari zangu huko.
Kwa kupata mlo rahisi sana.
Mjanja. Ah, mlo bure mwanangu kutoka kwangu.
Ala.
Ah, mbona nishashibisha wengi madogo mo. Mimi legeto ile mwanangu napiga vitu vingi mle.
Basi mimi naikuwa najua.
Yani wewe kwa na shida yoyote, sikiliza. Wewe kuhusu misosi usijali, sawa eh? Kuhusu misosi usijali.
Sijali.
Lakini sasa kuna mchongo mmoja leo nataka nikuelekeze. Kwa sababu kuna dogo, ile dogo ndo kamaindi.
Na.
Kule kuna nyumba nitakwenda kukuonyesha, nyumba yenyewe ya Mzee Matimbwa. Mzee anaitwa Mzee Matimbwa.
Mtaa wako ambako sijaenda sasa.
Huko tunakuelekea sasa hivi, ndo tunakuelekea.
Ah, okay. Na.
Huyo mzee mjinga mjinga, mjanja mjanja, yani boya kichizi.
Na.
Sasa leo mmepita pale, kapika kuku, halafu kapika na mpunga mpya. Si unajua mpunga mpya unavyokuwa mtamu.
Na sana sana sana.
Sasa yule jamaa yule huwa akishapika vile vyakula anamwaga, ana tabia anamwaga. Sasa mimi naenda nikivichukua tukila.
Ndio.
Sasa wewe nachotaka wewe nikupeleke moja kwa moja uende mle ndani, uende ukavichukue vile vyakula vyote uje navyo kule geto kule unakokaa. Hiyo issue fresh yani.
Yani hiyo issue iko yani umenipa mchongo, ningekuwa na buku kwanza ningelikutoa safi, lakini kitu kimoja, unajua siku zote kuku mgeni tunaomba vipi?
Umeona? Hakosi kamba mguuni.
Kamba mguuni.
Sasa
Hasa kwa mie, yani kwa siku ya leo kidogo itakuwa njia itaniagiliza agiliza nini ile. Hasa leo itabidi weye uende ni kuone jinsi gani unavyopata ile food, shona eh? Hasa nikikusha kuona vile utaratibu ambao unapata ile chakula, siku ya pili mimi niachie mimi nitakamilisha game.
Sasa unajua tatizo moja dogo. Unajua sikwambe mtu mkuu wa vita haingii vitani. Wewe kushapo kuona vita vya pigana vita alafu rais mwenyewe sababu ndo kamanda wa polisi akaingia vitani. Sasa mimi dogo nikishaingia mimi naweza kwa nikachukua mle, mimi naweza nikaangalia mle mle. Lakini sasa kuna wewe. Sasa mimi ndo maana nikakwambia wewe uende.
Unajua siku zote nyumba soko.
Ewe ndugu yangu Sururu, nimekukabidhi mwanangu umlee, lakini mbona washindwa kumlea mwanangu? Wampa walimwengu wamsumbue.
Huku na huku. Utakuta anaitwa huyu mchawi, huyu nani? Umeshindwa kumlea mwanangu.